Sana kwenye simulizi hii fupi inayoitwa Top 5. Mtunzi wa simulizi hii ni Fetty Diva na msimuliaji wako ni mimi Fetty Diva. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Tunaopatikana kwa nambari za simu 0712 50 51 63. Kila neno lina maana yake, ila Top 5 lina maana zaidi ya maneno hayo. Kwa kuanzia, Top 5 ni jina lililoundwa na wasichana watano, tena sio kwa mapendekezo yao, bali mmoja wa walimu katika shule moja ya sekondari iliyopo Tabora na walimu wote kulifuatisha. Niite Claudia. Katika safari yangu ya kuitafuta elimu nimepitia mengi sana, mazuri na mabaya, na hiyo ndio maana ya safari. Kuna milima, mabonde, miteremko na mambo mengi mengine. Nikiwa kidato cha pili katika moja ya shule hiyo, nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye pia tulisoma pamoja elimu ya msingi. Kwa majina aliitwa Dorcas Muna. Kiukweli, kama ilivyo kwa marafiki wengi, ugomvi wa hapa na pale huwa chachu ya urafiki, lakini sio sababu ya kuvunjika kwa urafiki. Tulipendana sana, maana hata familia zetu zilikuwa zikifahamiana vizuri na kuishi kama ndugu. Hata mjomba wake ambaye ndiye aliyekuwa akiishi naye alikuwa mjomba wangu pia, alinipenda sana. Mimi na Dorcas tulishirikiana kwenye mambo mengi, ikiwa pamoja na kusoma nje ya shule, pia hata kutembeleana tukiwa nyumbani. Hayo ndo yalikuwa maisha yetu. Tukiwa tunakaribia muhula wa pili wa kidato cha pili, tulijikuta tunakuwa na urafiki wa juu juu na watu wengine. Tulianza na Mary ambaye yeye alikuwa ni dada yangu kiimani, lakini pia mabinti wengine wawili ambao wao walishibana vizuri kama ilivyokuwa kwangu na Dorcas. Si wengine bali ni Pendo na Rachel. Ingawa urafiki huu hatukuutilia au kuupa uzito sana, kwani kuna muda mimi nilibaki kuwa na Dorcas na hata Rachel na Pendo pia dada yangu Mary kuwa na marafiki wengine wa stori za hapa na pale. Tulifanikiwa kumaliza muhula ule na kufanya mitihani, mtihani wa mwisho wa taifa wa kidato cha pili, na hatimaye likizo ndefu kutolewa, huku tukiwa tunasubiria matokeo, ni yupi kafaulu kuingia kidato cha tatu na yupi hakufanikiwa kufaulu. Binafsi niliwaacha wote na nilifanikiwa kusafiri nje ya mkoa huo kwa likizo hiyo, na sehemu niliyopendelea ni kwenda kwa baba yangu mzazi, ndio sehemu pekee niliyoona inafaa kwa likizo ile. Mungu bariki, siku huwa hazigandi tena, utaona zinakimbia kuliko matarajio pale unapotamani uendelee kuwepo sehemu fulani. Ndivyo ilivyokuwa kwangu mimi. Niliona siku zinakimbia kana kwamba zinasukumwa zikimbie vile. Siku, miezi, hatimaye tarehe ya kile tulichokuwa tukikisubiri kwa hamu iliwadia. Matokeo yaliweza kutoka. Nilipigiwa simu na anko wangu. Hello. Naam anko, shikamoo. Marhaba, umepata taarifa? Hapana anko, kuna nini? Hakuna kibaya, ni kwamba matokeo yametoka na umefaulu. Umekuwa wa pili kwa wasichana. Jamani, kwani anko? Wa kwanza nani? Dada yako Mary. Wow, asante anko. Sawa, jitahidi mwambie baba yako akupe na ada kabisa ya msimu huu, maana hali yangu sio nzuri, lakini pia naona umekaa huko hata ratiba ya kuja hauna, wakati shule zinafunguliwa kesho kutwa. Fanya urudi nyumbani ujiandae kuanza msimu mpya wa kidato cha tatu. Hongera sana, kwa heri. Anko alikata simu na mimi nikawa narukaruka nikishangilia kwa kelele kufaulu kwangu, mpaka wakina mama, anti na dada yangu walikuwa wakinishangaa. Anti aliniuliza kwa mshangao, haya mwenzetu, kulikoni? Amekuambia nini mjomba wako?
Anti, yani we acha tu. Sikuweza hata kuongea, nikabaki nikicheka kwa furaha. He, makubwa. Sasa si utuambie tufurahi wote jamani. Wote waliongea kwa pamoja. Jamani, kumbe matokeo yametoka, nimefaulu, nimekuwa wa pili kwa wasichana. Nilianza kucheka tena. Basi wote walinipongeza kwa ufaulu wangu na mimi pia nikawashukuru sana. Pia nikawaambia, anti, si unajua mimi namuogopa baba na anko kasema nirejee mapema kwa maandalizi, lakini pia ada inahitajika. Tafadhali anti, naomba uongee na kaka yako anifanyie haraka nirudi nyumbani. Usijali, akirudi nitaongea naye tumsikilize. Anti alimweleza baba kila kitu, lakini baba alimwambia anisihi nivumilie, kwani hali yake kiuchumi imeyumba kidogo. Anti alinieleza kila kitu nikamwelewa. Zilipita siku, hatimaye mwezi, huku shule zikiwa zimefunguliwa, na kila nilipojikaza mwenyewe kuongea na baba alidai bado hali yake haijakaa sawa. Nikawa mwenye mawazo kutwa kulia tu. Jamani, Mungu wangu, nina mkosi gani mimi? Kufaulu nimefaulu, lakini cha kunipeleka shule hakipatikani. Kwa nini haya yote yanatokea Mungu? Kwa nini Mungu wangu? Mungu wangu, si bora basi ningefeli nijue moja, mimi ni wa nyumbani tu. Naikumbuka siku moja mimi na dada yangu tulikuwa tumetoka kukodi mikanda ya filamu. Tena kipindi hicho tulikuwa tukitumia VHS. Ndipo tulipokaribia nyumbani, niliweza kumuona anko barabarani amesimama. Nilimkimbilia kwa furaha nikamkumbatie, lakini anko alinisukuma tena akiwa mkali na kuniambia nikachukue nguo zangu tuondoke. Kwa wasiwasi na woga nilikimbia ndani na kwenda kuchukua vitu vyangu. Basi wakati na kukuruka kujiandaa, anti alimpigia simu baba na kumweleza kila kilichokuwa kikitokea. Baba alimwambia anti kuwa nisiondoke, anakuja nyumbani, lakini anko hakuweza kusikia maneno yale. Alinikokota haraka haraka mpaka kituo cha mabasi. Tulikata tiketi na kuingia kwenye basi huku anko akiwa chini, lakini cha ajabu niliweza kumuona baba akizunguka kila basi kututafuta, na mimi kwa uoga niliingia chini ya siti nikajificha, lakini ghafla nilishangaa kuona navutwa mgongoni. Mapigo ya moyo yalipanda kasi. Mungu wangu, baba kanionaje mimi? Alinitoa kwenye basi lile na kunishusha chini na kunielekeza kuwa anikute nyumbani. Jamani, ilikuwa mtihani mkubwa sana kwangu, kwani baba nilimuogopa vilivyo, lakini anko nilimuogopa haswa. Tena akibadilika huwa hana urafiki kabisa. Lakini niliposhuka chini, anko alinidaka mkono na kuniamuru nirudi kwenye basi. Unaweza ukachanganyikiwa ndugu zangu, pale watu unaowapenda wakipishana kwa kauli, na hiyo ndio hali niliyokuwa nayo mwenzenu. Nilipoteza mwelekeo kabisa. Je, nimfuate baba asemayo au nimfuate anko asemayo? Wazo lililonipitia ni kuwa nimfuate baba, kwani moto wake niliujua vizuri. Ile nataka kuondoka nielekee nyumbani kwa baba, anko aliniwahi na kunishika mkono. Hapo ndo pakawa pata shika nguo kuchanika, kwani kungelikuwa na waandishi wa habari au watu wanarekodi matukio yale, basi angevunja rekodi, kwani yalihudhunisha na kushangaza pia. Maana anko alinivutia upande wake na baba alinivutia upande wake, ikawa nivuta nikuvute. Ila bila penye uzito wanasema na wepesi upo. Basi sikujua niliweza vipi kutoka katika mikono ya watu wale. Ndani ya dakika chache nilikuwa nimeshafika nyumbani kwa baba, huku nalia, najiuliza maswali mengi. Sasa ikiwa pamoja na kwa nini anko ameamua kufanya vile, kwa nini asingeongea vizuri kama wazazi na mimi kuondoka kwa wema? Hakika ni maswali ambayo Hata nikimuuliza yeyote leo hakuna mwenye majibu sahihi. Kumbe wakati nimekimbia eneo lile, anko alielekea polisi. Tena kitu ambacho hatukukijua, alikuwa na barua aliyopewa kutoka shule, huku ndani ikidai nimechelewa kuripoti shule na wamenipa wiki tu niwe nimewasili shule. Baada ya kama dakika 30 tulimuona anko akirudi nyumbani. Alifika huku akiwa analia. Aliniita nikasogea karibu. Claudia mjomba wangu, kumbuka nimekulea kwa mapenzi makubwa mpaka umri ulofikia, lakini leo unaniacha mjomba wako nadhalilishwa mbele ya umati wa watu. Kweli wewe leo unaweza kunibadilikia? Kumbuka mimi ndio mama yako, mimi ndio baba yako, mimi huyu huyu ndiye niliyetukanwa matusi ya kila aina. Kweli Claudia, kweli unaweza kuchagua baba yako kuliko mimi? Lakini mjomba, sasa mimi mama, mama. Nilijikuta nalia kwa sauti na kigugumizi kimenikaba kunifanya nisiweze kuongea. Kwa hakika, popote panapotokea malumbano au kupishana kauli, Ibilisi huwa hachezi mbali. Kwangu alikuwa jirani, tena rafiki mkubwa sana, kwani nilijikuta napata mawazo ya haraka kuwa nijiue tu ili kuondokana na hayo. Nilikimbia sebuleni ambapo kwenye meza ya TV ni sehemu tuliokuwa tukiweka dawa mbalimbali za maumivu na hata kutibu pia. Nilifika nikazibeba bila kuangalia hata aina ya dawa nilizozibeba na kutoka nazo nje nikielekea chumbani kwetu. Lakini nilivyotoka nje, mama yangu yule aliniwahi kama mtu aliyehisi kuwa nimechanganyikiwa na maamuzi niliyotaka kuyafanya sio mazuri. Claudia, unataka kufanya nini? Mama, naombeni mniache, naombeni mniache, naombeni mniache nimfuate mama yangu. Nimechoka, nioneni huruma. Nimechoka mama, niacheni, nataka niende kwa mama yangu, niacheni. Hapana Claudia, kumbuka hata mimi sina mama mwanangu. Usifanye hivyo na kuomba mwanangu, usifanye vitu hivi tafadhali. Alinisihi mama yangu yule mke wa baba kuwa nisijiue, lakini kiukweli nilikuwa nimevurugwa nikavurugika, nilichanganywa nikachanganyika, yaani nilichanganyikiwa hasa, kwani nililolipata pale sijui lilitokea wapi. Nilikurupuka na kutoka mikononi mwake, nilikimbia mpaka chumbani kwetu. Licha ya kuwa ni chumba, lakini tulikitumia kama sehemu ya kuhifadhi vyombo pia. Basi niliingia mule ndani kwa lengo moja tu la kuchukua kisu nijichome ili nipotee mbele ya macho yao. Lakini kama ni watu ambao walijipanga, naweza kusema kwani walikuwa makini kila kona kuniangalia. Ila nimeingia ndani tu nikiwa bado natafuta ni wapi visu vilipo, ukizingatia na mawenge niliyokuwa nayo. Nilipurusha vyombo na kwa bahati nikawa nimepata nilichokuwa nakitafuta. Nilikichukua kwa kasi na kuunyanyua mkono wangu juu ile nataka kuushusha kuruhusu jambo nililolipanga litokee. Nilishtukia nimedakwa mkono. Hakuwa mwingine ila anti. We Claudia, unataka kufanya nini? Una akili kweli wewe? Mambo gani haya ya kitoto unataka kufanya? Sikumjibu zaidi, niliangua kilio na baadaye nikaongea, nimesema nimechoka, nimechoka, niacheni, haiwezekani kila siku mimi tu. Niacheni, siwezi kuvumilia, niacheni, namtaka mama yangu, namtaka mama yangu, namtaka mama yangu. Mama, mama, kwa nini Haukufa na mimi? Kwa nini mama yangu uliniacha peke yangu niteseke? Mama nijibu, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Hakika walijua nimechanganyikiwa na nilihitaji muda wa kuwa sawa. Walifanya kazi ya kutoa kila kitu mule chumbani, mpaka viti, nguo na hata kunipunguzia za mwilini, ili tu nisije nikayakatili maisha yangu. Kisha wakanipa muda nitulize akili. Nilikuwa ndani, baba alikuja, wakakaa na anko kuongea mawili matatu, ndipo waliponiita. Baba alinikabidhi hela kiasi kwa ajili ya ada na kuniambia niwe na amani, kila kitu kipo sawa. Anko hakutaka kupoteza muda, aliaga tukaondoka. Kwa bahati nzuri nyumba ilikuwa karibu na barabara, hivyo tulivyotoka tu ndani tulipata gari kubwa tukapanda. Ilichukua masaa 3 kufika safari yetu. Hakika huu ndo ulikuwa mwanzo wa maisha ya unyonge na huzuni, kwani tulipofika tu kila mtu alinipokea kwa maneno yake, kana kwamba mimi ndiye niliyekuwa mkosaji mkubwa. Wala sikuwapa neno langu lolote. Niliomba Mungu tu tuondoke pale mjini ambapo ndipo nilikuwa naishi kwa ukaribu na shule, na tukaelekea kijijini nilipokulia. Basi tuliondoka na kuelekea nyumbani. Maisha yakawa ya hivyo hivyo, bora liende, huku nikiendelea kutoka kijijini mpaka mjini shuleni kwa miguu. Hakika maisha haya yalinichosha. Ndani ya msimu huo wa kwanza wa kidato cha tatu, baada ya wanafunzi wote kuwasili shuleni, ndipo siku moja majira ya asubuhi, mida ya mapumziko, tulipokutana marafiki wote watano, na kizuri zaidi wote tulikuwa tunasoma darasa moja, mchepuo wa sayansi. Tukiwa tunaelekea sehemu ya kupata kifungua kinywa, ndipo tulisikia mwalimu mmoja akiita top 5. Tuligeuka kuangalia ni nani anayesemeshwa, ila hatukuona wengine. Tukapotezea, tukageuka kuelekea na safari yetu. Mwalimu akaita tena top 5. Tukageuka, kwani mwalimu unamsemesha nani? Na waita nyie, kwani hamjioni mlivyo? Watoto mmependeza, mnavutia, halafu mpo watano. Kwani likizo mlikuwa mnakula nini? Tulicheka sana, kwani mwalimu aliyetuita tulikuwa tumemzoea sana, hivyo tuliona siku ile kaamua azidishe utani wake. Ah, ticha, acha hizo bwana, mbona kawaida sana. Binafsi nijivunie kitu tena, nilijihisi mwenye bahati kubwa, kwani tangu nimefika shuleni pale kila mwalimu alitokea kunikubali na kunipenda kwa jinsi nilivyokuwa, mcheshi, mwenye busara, msikivu, na kubwa zaidi, pale nilipojiona ninakosa, basi nilijihami mapema kwa kumweleza mwalimu yeyote nilipoteleza na kuwa ninajuta anisamehe. Mwenendo ule ulinifanya nipendwe na walimu wote, sio mkuu wa shule, mwalimu wa taaluma, mwalimu wa nidhamu, mkuu wa shule msaidizi, mwalimu wa chakula, storekeeper na staff wote. Maana ilifika kipindi walimu wakanipendekeza kuwa na waandalia chakula kila muda unapofika, yaani asubuhi na mchana, kwani ndio milo pekee tuliokuwa tukiipata pale shuleni. Kiukweli ikawa kama desturi, ukifika muda hata kama hatujatoka darasani, mwalimu yoyote anaweza kusimama nje na kuita kwa sauti, Claudia, uko wapi mama, matumbo yanahitaji. Hivyo ndivyo ilivyokuwa nilivyoishi na walimu wote wa pale shuleni. Kuna muda huwa nikifikiria naona sikuwahi au sikuwa sahihi kujenga ukaribu ule, japo kiuhalisia ukaribu ulijijenga wala sikuujenga, kwani ile hali ilipelekea walimu wote isipokuwa mkuu msaidizi wa shule kunitaka kimapenzi kwa nyakati tofauti tofauti, kila mtu akirusha swaga zake. Nilimpenda sana mkuu wa shule yangu, kwani Kama mlezi pia ni mtu aliyenijali sana, lakini yeye alinipenda kikubwa zaidi, maana kuna muda nilipompelekea chai alinihamasisha kwa maneno fulani ya uchokozi. Claudia, kula mama, kama hujanywa chai, maana mi nataka minyama iongezeke, nikikushika na shika minofu tu. Kwanza njoo nikupakatie. Au mi nishakula teacher, we kula tu, asante. Niliishi katika mfumo huo na walimu wa shuleni pale. Basi mwalimu yule akatuambia kuanzia leo nyie ni top 5. Tena sitaki niwaone mkitengana wala kutembea kwa kusambaratika, mnapendeza sana mkiwa hivyo. Na kweli ule urafiki wa mgawanyo haukuwepo tena. Tulijiunga na kuimarisha urafiki wetu ambao ulikuwa umeundwa kwa jina lile la top 5. Maisha yaliendelea kusonga huku tukipewa nafasi za kuwa karibu kabisa na walimu. Kama ni bosi basi na sekretari wake. Ndivyo tulivyokuwa sisi top 5 na walimu wetu pale shuleni. Tena naweza sema ni bahati mbaya au nzuri, shuleni pale hapakuwa na mwalimu wa kike hata mmoja, wote wa kiume tu walikuwa. Maisha yaliendelea huku tukiwa tunafurahia sana muungano ule wa urafiki wetu, lakini moyoni mwangu kila niliporejea nyumbani nilikuwa ni mtu mwenye huzuni muda wote, na hii ilipelekea mpaka ufaulu wangu darasani kushuka, kitu ambacho kiliwashangaza walimu wote. Mwanafunzi niliyefanya vizuri pale shuleni, lakini pia mtu wanayemjali kwa kila hali, amepatwa na nini? Hawakusita kila mwalimu kwa nafasi yake kuniita kutaka kujua ni yapi yaliyokuwa yakinisibu, mbona nashuka ghafla na kwa kasi sana. Sikuweza kuwaweka wazi zaidi ya kuwaambia masomo yamekuwa magumu, ili hali nikijua moyoni hilo sio sababu, bali sababu ni mazingira nilikuwa nikiishi hayakuwa rafiki na masomo. Kuna muda nilikuwa sihudhurii shuleni hata miezi, nashinda mitaani kama ndege, popote kambi, nikiitwa na huyu basi wala sipingi, na ile ilikuwa ni njia nzuri kwangu kuwa na marafiki wa mtaani tu ili maisha yaendelee. Maisha yaliendelea, maisha yalibadilika siku hadi siku mpaka pale tulipokaribia kabisa kufanya mtihani wa mwisho wa kidato cha 4. Ndipo nilipojitahidi kuhudhuria shule angalau nipate namba ya mtihani tu. Hatimaye tulifanya mtihani ule wa mwisho, na baada ya mitihani tulifanya mahafali ya kuaga shule. Niliungana na rafiki zangu top 5, tulisherehekea sherehe yetu ile huku tukiwa kwenye kamati ya chakula. Hakika ilikuwa raha sana. Tulishirikiana pamoja na walimu wote kuifanikisha sherehe ile. Kila burudani ilikuwepo, wenye kusoma mashairi, kuimba ngonjera, miziki ya kizazi kipya na burudani nyingi zingine. Baada ya sherehe kuisha, tukio la upigaji picha lilifuata. Tulipiga picha za pamoja. Ilikuwa ni furaha lakini pia simanzi, kwani tulikuwa tunaenda kuwa mbali. Ni miaka sasa imepita, ila kuna muda natamani sana nikutane na rafiki zangu top 5 tena sasa hivi. Naamini tumekuwa, tupige walau selfie za kichokozi, tukumbushie zile kauli za watu top 5 mna mashauzi, jamani mnatembea kwa maringo, huku tukicheka bila kuwajibu. Tena wenyewe tulikuwa tuna usemi wetu top 5, yeah, was top 5. Aha, we were top 5. Niliwamisi sana rafiki zangu na ninawamisi sana rafiki zangu Mary, Dorcas, Rachel, Pendo. Ipo siku tutakutana tena. Top 5, top 5. Yeah, naam, huu ndo mwisho wa simulizi yetu hii top.